Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya hadithi, kitabu ni Matn al-Arba'in an-Nawawiyya. Sasa hivi tuko hadithi ya 27. Anin Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal albirru husnul khuluqi, wema ni tabia nzuri. Wal ithmu ma haka fi nafsika, ni uliokereketa katika nafsi yako. Dhambi ni lililokereketa katika nafsi yako. Wakarihta an yattalia alaihi nnas, na ukachukia kulitokezea watu, na ukachukia kulitokezea watu. Rawahu Muslim. Kwa hiyo jambo ambalo ni tabia nzuri unalifanya huna wasiwasi nalo ni wema, na lile ambalo unalifanya lakini hupendi mtu ajue kama unafanya, hupendi ajue mtu kama umefanya, hupendi mtu aone, unaambiwa hilo ni dhambi. Wa an Wabisata ibn Ma'bad radhiyallahu anhu qal ataitu Rasulallah, huyu bwana asema nilimwendea mtume wa Mwenyezi Mungu, faqal, mtume akasema, ikiwa na maana baada ya kufika kwa mtume labda nilimuuliza maswali kuhusiana na nini wema nini dhambi. Mtume akaniuliza, jiita tasalu anil birri, umekuja kuulizia wema? Qultu naam, nikamwambia ndiyo, nataka kujua wema ni upi. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, istafti qalbaka, uulize moyo wako. Istafti qalbaka, uulize moyo wako, kwa maana utake fatwa moyo wako. Istafti qalbaka. Albirru matma'annat ilaihi nafs, wema ni ambao imetulizana kwalo, ni jambo ambalo imetulizana kwalo nafsi, umelifanya na nafsi ikatulizana, jambo hilo ni wema. Watma'anna ilaihi alqalbu, na ukatulizana kwalo moyo. Walithmu, na dhambi, walithmu, na dhambi, ma haka fi nafsika, ni lililokereketa katika nafsi yako. Ma haka fi nafsika, ni lililokereketa katika nafsi yako, likawa lile jambo katika moyo wako limekaa kama vile una mashaka mashaka nalo, ushalifanya au unataka kulifanya, lakini kwenye nafsi yako linakusumbua sumbua, hilo jambo hilo ni dhambi. Wataraddada fi sadri, na likazingazinga katika moyo. Wa in aftaka nnasu, wajapo kupa fatwa watu, wa aftuka, sawa eh? Manake watu wakakupa fatwa wakiwa wengi, wakiwa kadhaa, manake hata kama watakuwa wamekupa uhakika kukusalimishia jambo hilo kuwa halina neno, lakini wewe ukawa bado na mashaka nalo, bila shaka itakuwa wewe unalijua zaidi kuliko wao. Hata kwa mfano wewe kama unafanya biashara, alafu zile biashara zako unajua kwamba unazichanganya na mambo mengine, kisha ikawa wataka kufanya kheri, ukawa wajiuliza, mimi jambo hili kweli itakuwaje? Jambo hili itakuwaje? Kisha ukamuuliza mtu, eti kwa biashara zangu hizi mimi nafaa kutoa sadaka? Nikitoa sadaka napata thawabu? Ukawa unauliza, alafu mtu anakuambia haina neno, lakini wewe mwenyewe unasema hapa neno lipo. Kwa nini? Inawezekana wewe unafanya biashara ya unga wa kokeni, unafanya biashara Ya mabangi, alafu dhahiri unajulikana wewe ni hodari wa kuuza mirungi. Sasa watu wanajua wewe unauza mirungi. Mirungi watu wanajua ni biashara ambayo ni haramu kiserikali, lakini yale majani yenyewe yamezungumzwa kwa maneno mengi sana na wanawazuoni. Kwa hiyo kama kuna watakayokuwa wanaijuzisha kuwa haina neno maal karaha wapo, lakini kama kuna wanaoifikisha kwenye uharamu pia wapo. Sasa wao kwa sababu watu wanakujua unauza majani yale, wakakwambia hayana neno. Kwanza mashaka pia wengine wasema hayana neno, si ndio? Wakakwambiaje? Hauna neno wewe, ukitoa thawabu unapata thawabu fuli bwana. Lakini wewe kwa sababu wajua ndani yake pia una biashara nyingine, jamani hivi. Kwa hiyo hutoweka wazi, lakini wasema mimi bwana hapana bwana, hapana bwana. Alafu wajiuliza ndio, lakini hayo mirungi ya hii bangi nayo, kwa hiyo mkitoa sadaka kweli itakuwaje? Hii sijui kokeni nayo bwana hapana. Au wafanya kazi ya serikali, lakini ile kazi imetawaliwa na nini? Vichochoro chochoro vingi, rushwa rushwa nini, umeona? Kwa hiyo wewe wamwambia mtu bwana, mimi nataka kutoa sadaka, lakini mimi nafanya kazi ya serikali. Serikali na nini? Na wewe utoa jasho lako wapata hela. Mimi kweli nitapata? Kumbe wewe wauliza kwamba mshahara wangu ni 300,000, lakini kuna makombokombo humo napata mpaka 200,000 nachanganya pale. Kwa hiyo nikimpa mtu sadaka, lakini itakuwa imetiliwa nguvu na ile 200,000 iliyoingia kwa makando makando. Kwa hiyo tayari wewe kuna jambo walijua na una mashaka nalo. Shari hiyo, dhambi hiyo. Kwa hiyo toa lile ambalo la kusumbua wewe, ubakishe lile ambalo likusumbua, ili hata ukiamua kutoa sadaka unatoa ukiwa na uhuru. Ndio pale sehemu nyingine akasemaje Mtume, da ma yaribu ila ma la yaribu. Kwa hiyo wema na uovu Mwenyezi Mungu atuhifadhi, lakini tunaujua sisi wenyewe, na ndio maana jambo likiwa halina wasiwasi mtu unalifanya kifua mbele, ukiwa peke yako na ukiwa mbele za watu eh. Lakini jambo kama lina matatizo matatizo, basi kuna sehemu moja, aidha mbele za watu utakataa kulifanya, ulifanya ukiwa peke yako, au ukiwa mbele za watu utalifanya, lakini ukiwa peke yako ulifanye, lina makando kando. Lakini jambo ambalo popote ukiwa peke yako walifanya, ukiwa na watu walifanya, ni wazi kwamba hiyo ni katika mambo ambayo huna wasiwasi nalo. Hadithun hasanun rawainahu fi musnadai al-imamaini, katika musnadi ya maimamu wawili, Imam Ahmad bin Hanbali wa Darimi bisnadin hasan. Kwa hiyo imepokewa katika sehemu mbili, musnadi wa Imam Ahmad na musnadi wa Imamu Ad-Darimi. Yote kwa yote ni kwamba wema na uovu, hawa watu wengine wanakuja kufanya kazi ndogo, lakini kazi kubwa ni muhusika wa jambo hilo atakuwa anatambua. Kwa hiyo ukiliona jambo na mashaka nalo, basi hebu jiepushe nalo tu moja kwa moja, ili ufanye yale ambayo yako sawa sawa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.